I die in a combat zone, box me up and send me home. Put my medal on my chest. Tell my mom I did my best. Tell my father not to bow. He won't get tension from me now. Tell my brother to study perfectly. Keys of my bike will be his permanently. Tell my sister not to be upset. I will not rise after the sunset. Tell my love not to cry, because I'm a soldier born to die. Sikia nikwambie, kuna siku mbili muhimu sana kwako: siku uliyozaliwa na siku utakapojua kwa nini ulizaliwa. Wewe ni soja kamili, mwanajeshi kabisa. Kwenye dunia hii ya vita, hupigani tu kuulinda mwili wako usitobolewe kwa risasi au masikio na akili yako isiharibiwe na mingurumo mikubwa ya mabomu, sio pia viungo vyako kuwa nyang'a nyang'a kwa njaa na mara kibao kuufanya usiku kuwa mchana kwa kutolala, bali umefanya haya yote kwa taifa lako. Inatosha kusema wewe sio tu jasiri, bali shujaa wa ardhi ya baba yako na kiongozi wa amani ya mama yako. The true definition of love to your son and the high level of sacrifice to your daughter. Kiufupi, umeshikilia maisha ya watu wako uliowaacha ng'ambo. Umakini wako ndio lishe yao, utulivu wako ndio afya yao, na kama hujui, ujasiri wako ndio amani yao. E, ndiyo, ushujaa wako ndio nafasi yao ya kutimiza malengo yao ya maisha. Wanasema information is power. Power tayari tunayo, tena ya kutosha tu, kwa sababu adui yetu huyu tuna taarifa zake, tunajua mpango mkakati wake, vikao vyake vya siri, maandaki na maficho yake, na hata aina ya silaha anazotumia tunazijua zote. Amewaua na kuwatesa sana watu wetu usiku na mchana, amewasumbua viongozi wetu, ameyumbisha na kuutikisa uchumi wetu, anatunyima uhuru wa ibada na kubadilisha tamaduni zetu. Eti anatupa masharti kabisa ya namna ya kusalimiana, kujitenga na kuwa wafungwa kwenye nchi yetu wenyewe. Nachoweza kusema, tuna kazi moja tu kwa sasa, ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo. Bwana COVID-19 coronavirus, tunakuheshimu, lakini kamwe hatukuogopi, na tumejipanga na silaha za kukumaliza kabisa. Ukinawa mikono yako mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka, unakuwa umeipiga kombora muhimu sana kwenye ngome ya bwana COVID-19. Na hii ni message sent kwao na kwa vibaraka wao. Ukipaka mikono yako sanitizer mara kwa mara, tunakuwa tumezizunguka ngome zao kwa ukaribu, tayari kabisa kwa kuwamaliza. Hapa yeyote atakayetusogelea amekwisha, tunashuka naye jumla jumla. Ukivaa barakoa unakuwa umevunja madaraja yao na kuweka kizingiti kikubwa kabisa na kumzuia bwana korona asitusogelee mpakani kwetu. Ukiepuka misongamano, hili sasa ndo bao letu la ushindi, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunakuwa tumekata kabisa mawasiliano ya ngome zake zote, na hakika mwendo tutaumaliza, imani tutailinda na vita tutaishinda. Mabegani mwako umebeba silaha kubwa sana, lakini zinahitaji umakini wa kuzitumia, kwa sababu uzembe kidogo tu utakumaliza mwenyewe. Sikiliza kwa makini na uyafuate maelezo ya kiongozi wa kikosi chako, Captain Wizara ya Afya. Hii ni kama safari inayonikumbusha wana wa Israeli jangwani. Najua una maswali mengi kwamba tutafikaje, tunatokaje, mbona mbele yetu kuna bahari na nyuma yetu korona inakuja kwa kasi kama Farao na wafuasi. Yani, it's like between the devil and the big sea. Ila ondoa hofu, sote tutavuka salama na ng'ambo tutakutana. Afe kipa afe beki, tukutane ng'ambo, tuweze kupata kahawa chini ya mwembe kijiweni kwetu, kachori na mtura wa mama Hasani. Tumsaidie mama kulima tembele, tuvune mihogo na tupeleke nyanya sokoni alfajiri kama kawaida. Mama na baba yako wanakutegemea, kaka na dada zako wanakutumainia. Uchaguzi ni wako. Unaweza ukaamua kuishi ndani ya ukweli au ukasubiri ukweli ukulazimishe kuishi ndani yake. Either I will come back after raising a flag, or I will come back wrapped in it. But I will come back for sure. Come back for sure. Hakuna binadamu anayeishi nje ya jamii. You are because we are. COVID-19 is real. Be safe, play safe. Piga nyungu, tukutane ng'ambo.